Achana nayo. Nitafanya maarifa simu nyingine. Umesikia?
Nitafurahi.
Tena kununulia simu kubwa. Vipi kuhusu chakula?
Furahi. Fanya basi.
Kanunue. Usichelewe. Si unajua mimi nimekaa muda mwingi hapa. Na usipite njia yako hiyo uliyopita mara kwanza.
Haoneshi kujali, anijui kwa hali, ajulishe fadhali, labda apendezwe nami, nami pia lijali, nitatoka subiri, mjulishe na hili, labda tabadilika.
Mbona unisukuma sukuma kulikoni?
Kuna mshikaji wangu yuko ndani, kwa hiyo mshikaji mnafiki sana, sitaki ajue kwamba uko hapa.
Kuna mshikaji wako au kuna mpenzi wako huko ndani?
Mshikaji wangu niamini. Tulie basi. Sikilize. Nishakwambia kuna mshikaji wangu. Sitaki kuona ukiwa hapa.
Sawa, ni mshikaji wako ndio nisukume sukume kama hivi.
Sema basi kipenzi.
Sawa, nimekuletea simu yako, nimekuta kwenye chips. Nahisi ulisahau.
Asante sana kipenzi. Nilikuwa naitafuta sana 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 sana. Asante. Ulikuwa unaelekea wapi?
Naelekea nyumbani.
Twende basi nikusindikize.
Nimengoja nionjeshwe asali, nikisubiri huku na jua kali, nimekuja lambishwa chali, ona. Nimengoja nije nitwe dali, nikimsubiri kumbe ajivinjali, amekuja lainisha kauli mbona.
Vipi? Mbona uniandalii chakula wakati nimefika muda mrefu sana, alafu unipatilizi wala nini?
Mimi nikipenda huoneka ndani, misi wale wa kuokota barabarani ne.
Chakula gani ambacho umekileta? Hakuna share yako hapa.
Kivipi hakuna share na siku zote nakula wapi? Mbona unataka niongee uzione sharubu zangu?
Kwa nini kwenye penzi lako napata dhohari?
Kwani kuna ugomvi? Nishakwambia hakuna share yako.
Toka lini leo ikaa mara ya kwanza?
Leo ndo mara ya kwanza. Alafu kula ni ibada. Sorry, acha nifanye ibada yangu kwa utulivu, nisije nikamkufuru Mwenyezi Mungu bure kwa makusudi. Kwa hiyo niache.
Chopo. Hivi macho yako yanaona kama mimi au macho yako yanaona kama mimi? Ni kweli ni yeye ni Yuja Yuja au mesho yangu yananidanganya? Mbona kama nakufananisha fulani hivi jamani? Ni yule mshenga wangu au siye huyu? Au ni akili ya huu mvinyo? Akili ya huu mvinyo imenibadilisha hata macho. Kila nikijitahidi kutazame vizuri sidaha sidaha. Ndio yule yule au ni yeye?
Ndio mimi mshenga wako. Ila toka nikuandikia kale kabarua shehe wangu, sijawahi kukuona tena, maana ni kitambo sana.
Nicheke kwa furaha. Nicheke kwa furaha. Dada imezuka kwa furaha yena nayo. Kwanza niachane na hilo la majibu. Wajua ninachokikesi yani angi, wajua kinachokikechesha kitu gani? Yaani ni kukutazama hako kajibodi kako language, ni kukutazama huo ubisho wako na kufananisha na mjamaa mmoja anaitwa Songolo Ali. Ngoja nisimtaje huyo mjamaa. Bwana, kale kabarua kasiku ile ulikoniandikiaga kipindi kile au pale awali kalipotea pote.
Na sikupata bahati tena ya kukaona kwa mara ya mbili mpaka hivi leo. Nikakatafuta hapa na kule, huku na kuja, sijabahatika tena kukaona. Nikasema nichalaze kajibarua kengine. Chalaza kajibarua kengine peke yangu tena chumbani kwangu nimejifungia na mlango wap.
Mbona leo waniletea story ambazo sizielewi? Heshima ambayo iko katika makalio yako, au sio?
Ndiyo. Alafu kuanzia sasa hivi kila ninalofanya unaloona linakukera, yaani nafanya kwa bahati mbaya, sio kwa makusudi. Kwa hiyo we nisamee tu bure. Eka akilini mwako hilo.
We mwanamke, shika adabu yako na adabu ikushike. Nadhani unanijua vizuri tu, ila kumbukumbu umepoteza, si ndio? Unanijua, usitaki kunichanganya uselesi Bruno wangu. Jinga wewe.
Kwa kumkosa tajiri. Kwa nini kwenye penzi lako napata dhohali? Kwa nini hutaki niwe wako na mimi hodari?
Una bahati ni hii simu, lakini ungenikoma leo.
Haoneshi kujali mama anijui kwa hali mapenzi ajulisha fadhali, labda apendezwi nami, nami pia lijali, nitatoka subiri, mjulishe na
Nikachalaza barua nzuri ya mapenzi, alafu huku chini nikachola makopa kopa. Sasa bwana, nikasema nimpelekee mlengwa, lakini kila nikimtafuta simpati, kila nikizunguluka huku na kuja simpati. Nikasema nitaifikisha fikishaje inu barua jamani ya mapenzi nzuri iliyotulia. Sasa kumbe Mwenyezi Mungu akaniambia, Sharobaro tulia, namleta yule mjamaa mshenga wako, mshenga wake, piga kelele kwa mshenga. Sasa nitafikishiaje jamani, itawezekana kwa leo au vipi?
Kwa hiyo huyo binti ni nani na anaishi wapi? Mke anatakiwa afahamike shehe.
Kwanza kupajua nyumbani kwao sipajui na wewe, si ndo maana nakwambia nahangaika. Yaani nahangaika kwa sababu sipajui kwao. Laiti kama ningepafahamu nyumbani kwao ningekuwa nilishampelekea tangu mapema sana. Wala isingeleta kosongo mbingo nchinga ngambingo. Haya, isingeleta huku. Lakini sipafahamu ndiyo maana. Yaani kajibinti fulani hivi kwanza amekutana nako katika mazingira fulani tatanishi kidogo, alafu mazingira nyeti, alafu sehemu tulivu. Baada ya kukutana naye yule binti pale pale nikasema huyu anafaa kuwa mke wa Sharobaro, anafaa kuwa mke wa Wakaya, yani aitwe Mrs. Wakaya, alafu mimi niitwe Mrs. Zuchu. Hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa nikasema namfikiaje binti yule fulani Cheusi Mangala? Umbo lake limekaa namba 7 hangi namba 8, huku nyuma iko hivi. Akitembea anafanya hivi. Nikasema nitampata pataje huyu binti? Kwanza ni Cheusi Mangala, ni mzuri kuliko wote.
mwambie mimi nampenda na simtamani. Mimi yule naijua anaipi thamani. Mwambie mimi nikipenda huwa naeka ndani, mimi si wale wa kuokota barabarani. Nenda nenda, mbembeleze anipende, anipende, nampenda, na umweleze ya nafsi yangu, ya nafsi yangu. Nenda, nenda, mbembeleze anipende, anipende, na umweleze ya nafsi yangu, ya nafsi yangu, ya nafsi yangu, mwambie mimi
Kwa nikasema namfikishiaje jamani, sipajui nyumbani kwao.
Basi sawa, ukipajua kwao utanifahamisha. Mimi mshenga wako nipo. Ila kuna mambo matatu ya kuzingatia ya muhimu sana. Hayo yanahitaji haraka sana. Yaani kama jambo la kuoa. Mtu anapohitaji kuoa, yani inatakiwa ni haraka sana aozeshwe. Na pia mtu anapokufa inatakiwa ni haraka sana azikwe. Na pia mtu anapotaka kubadili dini inatakiwa ni haraka sana asilimishwe. Kwa hiyo shehe wangu inabidi kuzingatia sana hivyo vitu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu leo nimekutana na mufti, nimekutana na jishehe jikubwa hilo la dunia, Ali Habibi. Haya, nashukuru kwa hilo.
Sasa hapa cha kufanya bwana shehe ni kupachike inu barua, ni kupachike barua uikague imepitishwa au la, kwa sababu nilipoiandika nikasema uikague uipitishe.
Shehe, ina maana ile barua uliyoandika umeipoteza?
Ah, kwani kuna kitu gani kibaya ulichokiona hapa?
Mbona kama humo zimeandikwa nyimbo ya Mbosso?
Nyimbo ya Mbosso?
Ila sawa, sikiliza. Wewe nielekeze nyumbani kwako ni wapi, ili nikakuandikia barua nikuletee nyumbani kwako.
Ina mbona haka kabarua kangu nimekadondosha sehemu gani haka? Itakuwa nimekadondosha kale kabarua, ilete hii sasa ili itakuwa nimepoteza sehemu gani hii barua? Sasa kwa nini usiniandikie tu hapa hapa mwanangu?
Hapana, nyumbani nimeacha mgeni, kwa hiyo inabidi nimwachie hivi vitu chap. Kwa hiyo sasa wewe kuandikia, nielekeze wapi tu naishi.
Basi haya, wewe peleka kengele, lakini baadaye uje pale nyumbani kwangu, ni pale bondeni tu pale. Ukishafika kwenye ule mwembe mkubwa, hangi mwembe na ule mkaburi mwembamba, ukifika ulizia tu kwa Wakaya ni wapi, kwa Shalobalo ni wapi, kwa Shalobalo jakishamba. Hata mtoto mdogo anaweza akakuleta nyumbani kwangu au mahala napoishi, utanipata Shalobalo ni aliwata ni pale.
Basi sawa, baadaye.
Hivi Waridi, unanengeneka nini na hii dunia? Au shida ni nini mwanangu? Eh?
Amna mama, nimeenda tu hapo kwa kina Mwiba kumpelekea daftari lake, maana alikuwa analihitaji.
Huyo Mwiba ni nani ambaye anashindwa kuja hapa? Lakini wewe kwa sababu uko Mandela Free mtoto, huogopi wala hujali. Una uhuru wa kwenda popote, si ndio? Alafu unaacha ndoo zangu waje paka na mbwa hapa walambe lambe, si ndio?
Tokea uniage unakwenda kwenye shughuli pande mabayani, umekuwa upatikani, nikikupigia simu hata kunitafuta kipenzi changu.
Hamna, na matatizo.
Unasema una matatizo?
Ndiyo,
Matatizo gani?
naumwa kipenzi changu.
Sasa mbona kunijuza lahazizi wangu wa ubani wangu?
Ila kipenzi, nilikuwa nina shida na pesa kidogo.
Basi sawa, nitakufanyia maarifa.
Uko poa lakini naomba basi usisahau kunitumia.
Nitakutumia pesa baadaye kipenzi changu, wala usiwaze. Si unajua jinsi ninavyokupenda.
Sawa, nitashukuru.
Mimi si hatari sana, si unajua tena mambo yako wewe. Mambo ya kutaniana.
Uongo.
Ndio, nakuwaza wewe tu kila dakika, nasema sijui nikupigie, kupigie. Umeniroga na huko pande mabayani masika Omari wewe.
Aya, usisahau kunitumia basi.
Mimi nitakutumia. Kwa nini sikutumie tena?
Nitumie basi mpenzi wangu, usisahau.
Ah, wala usijali, usijali. Hebu nikisi basi. Nikisi basi nisikie raha jamaa.
Mwa.
Ah. Nimeniingia mpaka katika moyo. Na mimi mwa. Sawa mami, nitakutumia.
Sawa, baadaye.
Haya, poa.
Haoneshi kujali mama
Unachokipanda utakivuna. Usitarajie kulima mahindi ukavuna mpunga. Una shida gani? Mbona ni kiranga wewe? Mtoto mbaya wewe, usiyesikia. Wataka nikuambie na kitu gani? Nikuambie weje wewe uelewe? Eh? Au unataka nizikire uchi?
Amna, nimeenda tu kwa kina Mwiba, sijaenda sehemu nyingine yoyote, kwa kina Mwiba tu.
Nisikilize kwa makini. Utakuja na kitumbo hapa ndi wewe na mwenye hiyo mimba yake. Mtaozea Segerea. Mtapambana na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi hapo sihusiki.
Ni Samee mama.
Hutaki kuambiwa na mimi ukanielewa. Una shida gani? Nitakuzaba. Lakini utajuta.
Samee mama.
Shenzi mkubwa wewe. Mtizame yale macho yake kama konokono.
Nahitaji kujua ni nani aliyogonga mlango na ni kwa nini umenifungia kwa nje.
Relax kipenzi. Ni kweli ni wajibu wako kujua, ila tule kwanza kwa sababu kula ni ibada.
Saba, hivi unajua kwamba hakuna mapenzi ambayo yasiokuwa na wivu? Unalijua? Nataka kujua ni nani aliyogonga mlango kwa nje, alafu ukatoka ukanifungia kwa nje. Umetegemea kitu gani? Umenifungia mlango kwa nje, afu mimi nimekuja muda mrefu sana. Kweli Saba?
Samahani, tena samahani sana tu. Najua uhitaji chochote wala lolote kutoka kwangu. Ndio maana ulivyopigiwa simu ukaona utoke nje ili uje uzungumzie nje. Ila tambua unapaswa kuna vitu ambavyo uvifanye juu yangu.
Kama vipi naweza kuvifanya? Wewe sema shida yako ile ifanya mpaka mimi ukanifata. Mambo ya simu achana nayo.
Ni vingi tu. Ila leo tatizo langu limenianza. Nilikuwa nahitaji pesa kidogo tu ili nikanunue dawa. Hivyo vingine tuachane navyo.
Mimi hapa sina hata mia. Ni kweli harufu ishaanza kusikika.
Sawa, kwa sababu umehitaji kujua, acha nikueleze. Alikuja yule mshikaji wangu yule nilikwambia siku ile. Alikuwa anataka nimwazime geto ili aweze kupumzika.
Ah, Saba. Saba, najua fika kwamba unaniongopea.
Kweli Mai.
Haya, tule kwanza. Mimi nimekuja toka Likwili hapa ndani. Tule. Kwa sababu mimi tena nataka niwahi saa hizi.
Mwambie mimi nampenda,
Fanya utaratibu ushughulikie hilo tatizo lako, maana tiba ni bora kuliko kinga, Mtenda.
Nitafanya hima usijali, na nitazidi kupambana ili nipate dawa, mwili wangu ukae sawa kama wanawake wengine.
haoneshi kujali.
Basi sawa, fanya hivyo kwa sababu wewe ni mwanamke mrembo sana. Harufu ikisikika inakopo si vizuri kabisa.
Nimekuelewa vyema tu. Acha nielekee kwenye majukumu yangu.
Basi sawa, unaweza kwenda.
Nimengoja nionjeshwe asali, nikisubiri huku na jua kali. Nimekuja lambishwa.
Wewe Waridi. Wewe Waridi. Waridi. Mtoto zombi huyu. Hivi mbona utoki humo ndani? Miguu huioni? Kama miguu huioni tambaa mwanangu. Hivi wewe leo hapa hapapikwi wala hapaliwi.
Amna mama, nimenunua chipsi zangu, nitakula hivi.
Umenunua chipsi? Hiyo hela umpata wapi? Usiniambie ushapata bwana wa kukuhonga wewe. Ukanunua chipsi, si ndio?
Nimechanga.
Mtoto kiranga wewe. Yaani una mambo mazito mazito uendani hata na umri wako. Hivi kwa nini unafanya niwe pasua kichwa? Eh? Kwa nini wewe unakuwa pasua kichwa kwangu?
Amna, nilimisi tu.
Na tena nakwambia hivi, hizo chips inawezekana usizile nikazila mimi. Hapa utapika. Utake usitake, patapikwa hapa leo. Ah, nenda kawashe mkaa huko. Kachukua jiko la mkaa uwashe.
Wewe shoga yangu, kumbe umekuja muda.
Hivi Melissa, uko serious kabisa na hii kazi? Hmm? Yaani nimetumia muda mwingi sana kukusubiria. Yaani kwa kifupi nimekasirika, nisipokuambia nitakuwa mnafiki.
Nimechukia kweli vile.
Shoga yangu, si unajua kwenye kazi niko peke yangu, niende huku, niende huku, si unajua tena. Naomba nisamehe.
Achana na hizo habari. Hivi mzigo kweli upo au nimekuja hapa kupiga story tu?
Mzigo upo wa kutosha ndani. Mzigo upo kibao. Na vijana wangu pia mashenda kusupply.
Tena hilo swala lao vijana wako. Sitaki hata kuwasikia. Huwa jeuri, wana viburi.
Yaani nashukuru pia kwa kulijua hilo. Vijana wanasumbua ile mbaya. Yaani wanasumbua ndugu yangu. Ila wametoka wameenda kusupply mzigo.
Shoga yangu. Haujapata dogodogo mpya kwa ukanipasia, maana yule kwa naye ananizingua.
Shoga yangu, nina dogodogo hiyo, nyembamba, mrefu, mweusi, yaani ni mzuri.
Huo ndo ugonjwa wangu. Unasema nika ugonjwa kangu kawe kembamba, alafu nikwambie shoga yangu, nakata mti, napanda mti. Tena ikiwezekana napanda hiyo.
Watatu.
Sasa je. Melesa, wakati ni muda. Kalete huo mzigo bwana.
Kweli, lakini du mitatu sikuwezi.
Achelewa. Unyambi tu. Nakupenda hapo my dear.
Huwezi amini, yani nimempangilia uongo mpaka kanielewa. Alafu nikampigia komeo kwa nje. Nikakifuata kile kitoto, nikakielekeza, kikaelewa, nikakipeleka nyumbani kwao. Already bi mkubwa nikampangilia, fresh kaelewa.
Ila mwanangu kuwa makini. Umeelewa? Unajua yule bi mkubwa anahisi ni mke wa mtu. Alafu yule binti ni mwanafunzi. Ni mtoto wa Mama Samia ujue. Miaka 30 inakunyemelea.
Ila kuhusu yule binti mimi sijabaluza. Ila yule mama shapiga sana. Yaani hata sasa hivi nikiitaka.
Alafu yule bi mkubwa mimi ni bosi wangu.
Wangapi waropiga almasi teke wakijua sandali, wangapi warobaki mioyoni wapweke kwa kumkosa tajiri. Kwa nini kwenye penzi lako napata dhohali? Kwa nini hutaki niwe wako na mimi hodari? Mbona haoneshi kujali mama anijui kwa hali mapenzi, ajulishe fadhali, labda apende.